Good morning, Nairobi. Welcome to the Nairobi Breakfast, episode 16, day 16. We are doing well. Remember to subscribe to our YouTube channel. Screenshot, finya ile bell pale and then send to 0718730000. Let's do it, Nairobi. Hi guys, episode 16, day 16. Guess what? We are preparing naan bread na tikka. Leo ni mambo grill grill, alafu tuwapikie ile karak tea. So we start by making dough ya naan. Leo tutafanyia huku kwa Kim. Kim leo atatusaidia na mashini yake polepole. Hatukandi na mkono while tu tuna mashine. Tuko na unga, tuko na salt, tuko na hamira. Hamira ni yeast, eh? Tutakuwa na sugar na tuko na maziwa lala. Tutafanya half kg ya unga wa Jamhuri. 1 kg. Haya, ama mnataka kupima?
Alhamdulillah. Mambo yangu haya. Ndio ni umeweka one.
1.
Ice cream. Mabeka.
Hapa Pangani 8, I think. Mwana KCP. Hamira ni sandis, tuko na unga, tuko na mala. Si lazima ikuwe Brookside, eh? Lakini tungetumia yogurt.
Bora ni maziwa lala.
Lakini now that hamna yogurt, let's use what we have. Eh?
Kuna
Haya, okay. Mixer.
yeah.
So kitu ya kumix inaitwa mix.
Kuna hii, okay, there are three.
Hata pia yenye DJ anakuanga nayo inaitwa mix.
Zinakuja zikiwa tatu. Kuna dough, kuna butter beater, alafu kuna bowl, the balloon itself.
The balloon. So this one is ready. Si tutaenda na hii jikoni. We go, we go, we go, we go, we go, we go. Everything set? Haya, watu waendelee na shughuli zao, watu waendelee na shughuli zao mbio mbio. Zungusha tu. Zungusha hii side nyingine. 9:11. 15 minutes, huh? Kuku ingoho. We are doing tikka. It's washed and clean. Deno nisaidie insert penye tutaweka. Sasa skills za kata kuku. Santa. Hiyo tulikuwa tukienda events, eh? Nilikuwa nakata kuku kama 500
500.
chickens. That time I used to do events with Maybe two other people. Kuna kijana alikuwa anaitwa Isa. So tulikuwa tunaenda Camel Derby. Camel Derby unajua iko wapi? Iko huko Maralal. Unajua Maralal? Camel Derby. The event lasts for 3 days. So wazungu are there, watu. That is back in 20, I think 16. Yeah, 2016 tumehire gari fulani. The distance was not that long, but barabara ilikuwa mbovu from inaitwa Nyahururu. From Nyahururu to that place ilikuwa na this big matatu ile iko na kichwa ya FH. Only 5 of them. 2 are coming, 3 are going at specific interval time, and they must be escorted with police. That time I think watu wa Maralal wanajua hiyo story. So sisi ndio hao tumehire Wish. Tumejaza everything ndani. Tumefika Nyahururu around 7 asubuhi. Tumeanza safari. So kila mtu anashangaa, where are you going with this small car? Na we have bandits on the road. But tulipambana 13 hours later tukafika Samburu. Kufika Samburu, my bad luck, the guys tulikuwa na Ian na Isa, wakakunywa ile maji ya kanjo ile na kwa imekuwa pale, si tumbo ikaanza kuuma. So guess what, I was left alone. Now to choma chipo na kukata kuku, kupika kuku, kufanya hizo vitu zote. So I did that for around 3-4 hours ndio wase wakarudi. But the events were good. We are the only people who are doing the live grill. Eh? That's why napenda kuchoma kuku. So naweza amka saa 7 ya usiku ukaniambia kata kuku uchome. So unaona inakaa kama very easy. This is what I love. So the chicken is ready. Tuambie ingredients. So tutatumia hiyo saumu, ginger, that is garlic. We have ginger. Tuko na onions, eh? Tuko na capsicum, coriander, pilipili mbili tatu for taste. So it's a blending time, blending time. Moto kanaendelea hapa. This one is good. So ni tika tu kuweka juu. Haya, tuendelee. Niko sawa? Hiyo nini ya kuweka hiyo marekisi ni kubwa sana. Hii iko ready. So next things, unachukua tini yako hapo. We have salt, we have turmeric, garam masala. Hii ni ile ingredient yetu fulani. Ile ingine hujaweka leo. Good. Curry powder. Napiga ile paste yetu sasa.
Whisk. Nataka tuweke vinegar kwa hii kuku yetu. Tunasema inaitwa marination. Marination. Kuna story pia mnasemanga mna marinate. Mna marinatingi watu ama mna kwanza ma videographer. It's marination time. Sasa ukikuwa na demu yako na videographer ako hapo. I don't know what is the connection between videographer, DJs na wanani. Siku hizi watu wa nduthi wameingia kwa hiyo form pia. Watu wa nduthi wameingia kwa hiyo form. Unajua mbona watu wa nduthi waliingia? Mtu wa nduthi ndio mtu unajua kama ni demu yako ama ni nini bibi yako anakuanga na mtu wa nduthi most of the time kushinda. So while you are working, mtu wa nduthi is the niaje Benja, unaweza nichukulia kitu pahali? Benja niletee ile, Benja nichukulie mgeni wangu Benja. So advice, kama uko na bibi ama uko na demu na mtu wa nduthi, mwambie save namba ya watu wa nduthi. Sawa, kindly. Akitaka bike a request ama aende kwa stage achukue bike iko next. Lakini story ya kusave mtu wa nduthi, anamwambia mara ya mwisho mtu wa nduthi atakuwa kwako. Usisave namba ya mtu wa nduthi. Ukienda home upate mtu wa bibi yako anakuambia, usijali, si jamaa wangu wa bike hata every woman ako na mtu wake wa bike. Ukweli ama uongo? Kila dem ako na mtu wake wa bike. I have my rider, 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 rider. So si ati niko na beef na wase wa rider, hata mimi niko na rider, yes, sinanga rider mmoja, niko na wasi, nimwambia leo utaenda hii, utabeba hii, but caution.
Caution. Take caution.
Tunapambana hiyo kuku isistick hapo juu with our grill which is very clean. Zina come through, zina come through. Hii utapendua mara kadhaa. Hii itakani upige story, itakani ukuwe mtu wa mshenee kama unachoma tika. Zitaungua on one side, then mambo yako itakuwa ngumu. So as much as unapiga story na watu wa kitchen, concentrate na tika zako, zitabaki brown, zitakuwa golden. The other ones zitakuwa black. So as much as zimechomwa na makaa, hazitakani ziungue. Hazichomwi zichomeke. Zinachomwa ziive. So get your tika kwa bei ya mtaani, kwa bei ya mtaani. Tika ikiendelea, sijui kama tunaweza kuwa tunafanya nana.
Yeah, naan. Yes.
Mali ndio iko ready. Imeumuka. Nana itokee fluffy. Kungara kuna Mwarabu alikuja akaambia mtu nataka fluffy, fluffy chapati. Majamaa wakampatia nani? Hiyo haikutosha. Akakuja akasema ulikuwa sikio? Wale Waarabu fulani. Kuna Waarabu wanakujaga wanakula breakfast hapo. Haya, wakakuja wakasema I need strong tea. Wakamletea chai rangi. Sasa nilikuwa niko live. Wakuja wakaniuliza, are you the manager here? Nikamwambia, no, but I can help. These people, I'm coming here every day. I can't stop coming here, but can you make me strong tea? Nikamwambia karak tea. Akaniambia yes, now you understand. Nikaenda nikamundia karak tea nikamletea. Then nikamwambia and chapati, I want falafi chapati. Falafi chapati ni ile chapati iko ya Kiswahili, yani chapati fulani. Nikamletea akasema yes. And who are these people? Karak tea. Leo tunapika hapa karak tea. Unga. Kama mafuta hapa. Tika station. Karibu ishe, dakika sasa imebakia 2. Unajua kitambo pale nilikuwa pale, unaona pale Pangani Heights opposite. Hapo kwa kibanda. So tika ilikuwa inafika hii size, customer kwa hapo mbele. Sawa? It's only me and customer. So customer akwambia tika yangu bado, unamwambia bado. So ukiangalia hivi, wakati customer hajakuja moto iko sawa, ina behave. Wakati customer anafika sijui makaa inafanya aje. Only customer kama wako na speed, makaa huwa haiwaki. Sijui kama mtu ame experience that time. So mnakaa hapo, bado unamwambia 5 minutes, unapendua, unaangalia hivi, but you have to check na hiyo kuku inatakana ikuwe imeiva. So you have to do everything. I used to pigisha customer story. Story mingi sana ndio hiyo kuku ikuwe imeiva na ndio kesho akuwa amerudi. That's why mtu atakuwa anakuambia nataka zile kuku fulani ulikuwa unachoma kitambo. So worry no more, nimerudi nachoma hiyo kuku tulikuwa tunachoma. So if you order tika from Pangani Ongara, nitakuwa nimepeana the recipe, original recipe, original kuchoma. This is how I used to do. This is how I used to do like 6-7 years ago. So we are doing it the same way we used to do. So get your tika at 1500 only. You get full tika, 800 you got half tika, and 650 you got a quarter tika, but yote inakuja na chipo or accompaniment of your choice. Huh? Hey, saa zingine kuteseka inaitwanga hard work. Okay, ni kufanya tu niamke kesho. But unaona kuna spirit inaitwanga the spirit of showing up. Unajua hiyo spirit?
Yes.
Kuna the spirit of showing up. Kenya kuna talented people na kuna hardworking people. Kuna mtu alisema hard work beats talent. Just your story.
Shaisikia hiyo.
But kuna kitu kingine inaitwa sasa consistency. Consistency ni kama venye tulianza episode 1. Tukafanya episode 1, episode 2, episode 3, episode 4 najaribu kuamka hivi naona we wapi, lakini naamua, unajua tulisha promise watu we are doing this thing. So the consistency, if you are doing a wrong thing ama kitu fulani haijabamba watu, kila mtu anaonanga wacha tuone atafanya siku ngapi. Sawa? So kama unauza mahindi choma ama mahindi chemsha, unauza 1 week, second week, kama mtu anapita hapa anaona ai, hii mahindi ya huyu jamaa pia wacha tununue tuone inakuwa ngaje. But here ni after umekaa hapo for a long time na umefungua daily daily. So kama ni cameraman, show up, hata kama utakuwa umechelewa, show up. Mimi naonaga hapa hivyo watu wakikuja late, kama nimefika before warudishwe nyumbani nawaambia lakini juu alishow up. Unajua kuna huyu mtu mwenye ameng'ang'ana ameshow up, alafu kuna huyu mtu mwenye aliamua wacha nikae home juu nimeshachelewa. So me I consider that person mwenye ameshow up. At least you have shown up. Kuna ka effort fulani umeonyesha, alafu kuna mtu mwenye utampigia umwambie ni aje mbona huja, anaambia nilichelewa jam lelele. Wacha tu nikam kesho. Alafu kuna huyu mwenye ameshow up hata kama ni saa 4. Ameshow up. So the spirit of showing up, kama nita show up on daily basis, ni show up at work. Kama uta show up at the camera place daily, kama fundi mwenye ako hapo ata show up, the success is near. Cameraman pia mi success yangu iko near.
Yeah. Lela naona success.
By the way, hiyo kawimbi. Umeona cameraman? Hii ni moto, hii si oven.
Hii ni moto.
Hii ni grill, charcoal grill. So engineer, nimechoma hii kuku kama 7 years hivi tu. Pale kwa barabara. Unaona ile kibanda iko hapo next? I used to do this there. Kwa siku nyingi sana.
Bado you are doing breakfast. This is the paste ya kubrush kwa tikka sasa. While the tikka is ready, this is the sauce. Huh? So come look at this. The tikka iko very much ready. Sema juicy. Kitu safi. Naan naona ziko ready. Tumesukumia hapa naan. Lakini leo tunatumia, uko na two option. Unaweza tumia grill ama tumia oven. Juu ya time, wacha tutumie oven. Only 1 minute inakuwa iko ready. These ones are okay. Wacha tutoe hii design. Aye, at least umeng'ang'ana for the first time. Sugar. Tunatengeneza karak tea. Tumeanza na nataka nini kubwa. Karak tea ndio iko hapo, tumeweka sugar. Tunaweka hii ni cardamom ama hiliki. Wacha leo tutumie Kiswahili. Aha. Tutagonga hii cardamom kidogo. Ala. Ukigonga inaongeza. Come look at this. Utanipea kamaji kidogo. Cheki ndani, cheki ndani, cheki ndani. Na tutaweka mdalasini. Tumesema inaitwa karak tea. Unajua madha yangu alikuwa anasema, unamwambia mama chai imechemka, anamwambia temea mate. Huo ndio huo ndio huo. It's now good. Waluhya watasema ni chai ya kutoa mimba. That's what's up. Hii ni noma kushinda ile. Hii ni noma. That has been your episode 16, day 16 of the Nairobi Breakfast. Today we are doing naan bread na tikka. Tikka zenyewe, tikka za Hash Grill. So tumekuwa tunafanya naan na tikka, alafu tuko na karak tea. Karak tea iko pale. Sijui naibebea wapi, lakini we have karak tea there. For the episode 16, day 16.
That has been your good, good, good morning. If you want to find us, I think go us on Facebook at Hash Grill and Catering, Instagram hash_grill, alafu ingia pale YouTube Hash Grill and Catering, subscribe, finya ile bell pale, screenshot, alafu tuma kwa 07 18 73 00 00. You can stand a chance to win this tikka, this naan or karak tea. So the whole breakfast will be yours. Courtesy of YouTube subscribers. That's it. This is the tikka. Sijui tunaanzia wapi, but let's tuanze.
Zote mbili.
Ah. Mm. Ah. Ah. Mm.
Nje, kikenje 500, but for the surprise it's free.
Mambo yetu ishaisha. Tikka is ready, naan is ready, karak tea is ready, and me, I'm ready testing it.
Eh, hiyo done.
If you want to get these and more, wait us. In fact, tomorrow we are getting to episode 17. This has been episode 16, day 16 of the consistency series of Nairobi Breakfast.
Yeah, Claude.
Find us on YouTube at Hash Grill and Catering Service. Screenshot ukisha subscribe hapo, finya ile bell pale, then screenshot tutumie kwa hiyo namba yetu ya 0718 730000. You can stand a chance to win a breakfast like this one, and you have to enjoy. You must enjoy. Kaput.